Haya, shukrani tena kwenye sehemu ya pili kwenye kipindi hiki cha kilimo ambapo kwa kweli bado tunaendelea kuzungumza na Mama Kevin atueleze mengi zaidi kuhusiana na kilimo hiki cha kuku. Unajua sikuwa najua pia kuna kuku wengine wako sehemu hii.
Nilitenga wachache kama 15 kwa sababu nilitaka baada ya kuchukua vifaranga huko kwa Kenchic, hata mi wakitaga mayai naweza nunua machine ninaweka hao kuku wangu.
Ehe. Okay. Mhm. Ndio. Yes. Naona kuna kamoja kako hapa. Sijui kama mtu sasa hapa anaweza ruhusiwa kuingia, sio? Songea tu hapa.
Unaruhusiwa kuingia, hata unaweza fungua hata itoke nje.
Kuna kamoja kama tunaweza tu oh, hata una wasiwasi akiweza toka. Ah, eh, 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 eh. Sasa huyu ni wa nyama ama wa yai?
Huu ni Kenbro, ni wa mayai.
Oh, huyu wa mayai sasa. So huyu anataga huyu.
Anataga.
Okay, nilikuwa naona kwa ng'ombe sasa unapata muda mrefu wanawekewa ng'ombe huwa wanawekewa majina. Sijui kama kuku pia huwa wanawekewa na jina.
Hapana, huyu tu ni Kenbro.
Ehe.
Hiyo ni breed ya Kenbro.
Okay. So ile unaenda nayo.
Unaweza enda naye.
Unaenda. Haya, tueleze safari huwa ukiamka asubuhi huwa unafanya vipi? Sasa mtu wewe umeamka tu asubuhi kwa sababu ya mfugaji wa kuku, hiyo process yote ya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Labda ukiwa wewe pia na yule mfanyakazi wako.
Nikiamkia asubuhi natayarisha, nachukua chakula ya kuku, naingia kwa kuku, naanza kuwekea chakula na maji. Sasa hizi vitu zangu za chakula ya kuku ni vitu kubwa sana. Nikiwekea chakula hata sishindi nikirudi huko kwa kuku. Naweka najaza hizo vitu za kuku, labda nitaingia huko saa 8 kuangalia kama maji imeisha ama kuku wamemaliza maji na chakula.
Mhm. Sasa kama hawa nimeona kwa kweli wako hapa ndani, chakula huwa unawekea wapi ama wanatoka wanakula kule nje?
Sasa hawa kama wamefikisha 6 months kwenda juu, hakuna kitu hawakuli. Wanakula hata maugali na pia hii mchanga.
Kwa hivyo mhm.
Si unaona hii mchanga inasaidia sana kwa kuku na inataga sana mayai.
Mhm. Mhm. Haya, hapo kwa chakula wanafaa, acha tuanze na umesema usafi kwanza. Aya, labda usafi wakilala usiku wakiamka asubuhi huwa wanakuwa wamechafua pale sana.
Ndio.
Kwa hivyo unahakikisha usafi, ukizungumzia usafi, kufagia, kuosha au kupiga paka dawa.
Kuosha vitu za chakula na maji na kuwekea maji fresh every day.
Mhm.
Lazima uwekee maji fresh
Haya, tukuje kwa maji. Maji unabadilisha mara ngapi kwa siku labda?
kila siku.
Sio kila siku, kwa siku ni tu tunazungumzia. Kumbuka ni huyu ni mkulima anataka kujifunza na wewe sasa.
Ikimaliza maji tu unaongeza ingine juu kuku anakunywa maji sana kwa sababu chakula yake ni dry.
Mhm. Kwa hivyo kama mara ngapi kwa siku tuseme maji?
Mara tatu kwa siku.
Mara tatu kwa siku. Ah, tukizungumzia hapo kwa chakula, labda kwa chakula wanafaa kukula vipi? Hiyo process yaje?
Kwa chakula ukiweka layers kwa hizi vitu zao ya chakula, lazima utafutie mamboga uhang, zitashinda zikikula hapo hivi. Ikimaliza maji unakuja unaangalia kila dakika kama zimemaliza maji, kwa sababu chakula yake ni dry, zinakunywa maji kila dakika.
Mhm.
Na lazima ukuje uangalie kama imemaliza, unaongeza ingine. Chakula unaongeza ingine ili ndio iweze kutaga na iwe strong. Na mayai yake kwa kula greens, mayai yake inakuwa mzito.
Haya, kuna hii kitu watu huwa wanasema ya kwamba mayai ya kuku wa broilers na layers haikuwa nzuri as compared na ile ya kienyeji. Sijui kama umefuga kienyeji ukajaribu siku moja.
Kienyeji kuna layers na wa kutaga hawa layers na Kenbro. Mayai yake iko different. Hii ni ya kienyeji na hiyo ingine ni ya nini? Layers.
Mhm. Haya, tuzungumzie ujenzi tu kidogo kwa sababu naona kwa kweli tunaweza tu geuka, mpiga picha hana tatizo. Ukiangalia hapa naona kuna mesh wire, umeacha nafasi ya mesh wire. Labda mbona tuelezee tu kidogo hapa hivi. Ile pia kule chini tunajaribu kuangalia tofauti. Ile mpiga picha atapiga picha kule. Mbona umeacha space hapa?
Kwa sababu ya hewa mzuri. Kuku pia wanafaa hewa mzuri, ndio maana umeacha hii mesh wire, ndio kunakuwa na hewa mzuri kwa kuku.
Nimeangalia kule chini nimeona kuna kala ka light, ila hapa hamna. Sasa kwa sababu umeacha hapa hivi usiku baridi ama hawa kuku huwa walali hapa?
Hawa kuku ni wakubwa, hawa wahitaji light, na pia wakishakula mchana yote usiku wanalala. Lakini wale wadogo hawa wakuleta wa 1 day old wanataka mwangaza na joto.
Okay, so ndio maana wale wanawekewa light na hawa wako wanaachiliwa.
Hawa wanaachiliwa tu hivyo kwa sababu wamekuwa kuku wakubwa.
Ni sawa sawa. Sasa hii ndio ulianza nayo labda kabla hujaenda kule au kulienda vipi hapa?
Hii nimetenga tu, simekwambia nimetenga kwa sababu nimeweka kuku 15 na wanataga wote.
Aha. Aha.
Nataka hata mimi baada ya kuenda kuleta kule vifaranga, ninaanza kujiagulia hata mimi vifaranga wangu.
Aha. Haya, kuna tena pia ile kuna wale vifaranga ambao nimewaona kule chini umeweka kwa Si, ni tofauti na wale wengine huko kando ambao umetukataza tuingie.
Kwa Burunda.
Sijui kama pia tunaweza fika pale ili labda tuweze utueleze pia tofauti ya hapo kidogo.
Eh, hapo unaweza wapeleka ni Burunda penye tunaanzia.
Haya, sawa. Wacha tufike pale mtazamaji, alafu tuangalie pia pale kunaenda vipi, alafu tuone vile kutakuwa. Sasa huyu ni kifaranga, kwa Kikuyu tunaita kashui.
Ndio.
Huyu sasa kwa siku ngapi?
Ako na siku 3.
Siku 3 huyu sasa. Nimeona wakiwa wengi kabisa pale chini wanaota jua tu, wanaota moto.
Yeah.
Tuseme kikaa hivi anaweza athirika. Tumrudishe haraka haraka kabla.
Unajua saa hii weather si mzuri, lazima wakae kwa burunda, pako na joto.
Sasa itabidi tumrudishe haraka, tumalizie haraka haraka nimrejeshe.
Eh,
Sasa huyu ako na kama siku ngapi hivi labda?
ako na siku 3.
Siku 3. So ulichukua ikiwa yai?
Ikiwa kifaranga ya siku moja.
Okay. Haya, nimeona pale unawafunika na blanketi. Labda tuelezee sababu ya wewe kufunika na blanketi ni nini, na pia ndani kuna light.
Nimefunika na blanketi ili joto irudi na chini, ili wakuwe na joto, na pia inasaidia wanamea manyoya haraka. Eh.
So labda pale ndani tuelezee tu pale ndani wanakaa siku ngapi, ukishachukua siku moja, tuelezee process yote pia mwenye anataka kuanzisha anzishe kama wewe.
Ya wiki 2 atakuwa amejaa manyoya kila mahali, sasa hawezi wezwa na baridi. Ndio,
So chakula huwa anawekewa kule ndani na maji.
ndio, kila kitu wanakulia hapo kwa burunda.
Okay. Wiki 3. Huyu sasa anaitwa nani?
Huyu ni kuku wa Kenbro.
Huyu ni Kenbro. So hawa ni wakutaga yai wa wanyama au tu?
Hawa ni kuku wa kienyeji, wanakupea mayai. Jogoo unaweza uza kwa nyama, miera itakupea mayai, na pia unaweza wekea kuku hao wengine wa kienyeji wakongoe mayai.
Labda nia yako kubwa inakuanga tuseme labda unataka kuku wa kutaga, sio? Sasa ukichukua wakiwa wadogo hivi unapata mara kwa mara ni vigumu sana ujue yule wa kiume na yule wa kike, jogoo na mwera. Sasa wewe huwa unafanya vipi? Ama wakiwa tu wakubwa ukiwapata jogoo wote utauza, ukiwa mwera utawaacha hapo wakitaga, ama wewe hapo hivyo
Wakifika miezi 2 utajua huu ni jogoo na huu ni mwera. Sasa utatenga miera kando na jogoo kando. Wakifika umri wa miezi 4, au jogoo ni wakubwa zaidi na miera ni kubwa, hata itakuwa imebakisha 1 month ianza kutega.
Nimeona kwa kweli uko na kuku wengi ni wale ambao ni wachanga na wengine yaani wachache, sijaona wale wenye wanasema wanataga. Sijui labda tu tueleze, wewe kazi yako ni kununua ukiwauza, ama wakifika ile wakati ya kutaga huwa kuku unawapeleka wapi?
Mi kazi yangu tu ni kununua, wakifika stage ya kuuza nauza, nachukua wengine. Yaani mi ni kununua tu na kuuza, wakishafika wa kuuzwa nauza, naleta wengine vifaranga.
Labda kwenye sehemu ya tatu tutakuwa tunazungumzia changamoto, labda tutatueleza mbona hautaki kuwaweka. Ila tukizungumzia sasa hawa wadogo, nataka kuzungumzia hawa wenye umesema wanaitwa hapa pale inaitwa wanaitwa Kenbro.
Wanaitwa Kenbro.
Yani pale penye pamewekwa panaitwa kwa Brunda.
Kwa Burunda.
Nimeona pale ndani umekeka tule tu maranda, sijui inasaidia nini?
Maranda. Baridi na unyevu.
Oh, hiyo yote inasaidia baridi.
Na unyevu.
Baridi na unyevu. Sasa kwa mfano unyevu na lakini nimeona umejengea juu, unyevu inapatikana vipi kule ndani?
Maji. Hii nini ya maji inaweza kuwa imemwagika huko hivi, na pia unajua ni cement, unyevu pia si mzuri kwa kuku.
Okay. Ni sawa sawa. Sasa labda kwenye sehemu ya tatu, kwa sababu tena naelekezwa tunafaa kwenda kwenye mapumziko ya pili. Kwenye sehemu ya tatu tutakuwa tunazungumzia changamoto na faida zaidi ya kilimo hiki cha kuku. Mtazamaji usiende mbali, tunarudi kwenye sehemu ya tatu ambayo tutakuwa tunazungumzia changamoto na kwa kweli ni vitu vipi labda ambavyo hawa wanakumbana nazo na ni vipi huwa wanakabiliana na changamoto hizo. Usiende mbali, salia hapo hapo.